E bwana, kuchele Jangwani, kuchele. Hapa ni makao makuu ya klabu ya wananchi Young Africa, na siku ya leo wao wameweza kuzindua mtoko wao kuelekea katika msimu wa mwaka 2026 2027, na hivi ndivyo ambavyo kama ambavyo nashuhudia mashabiki ni wengi kweli kweli, wameweza kujitokeza kwa lengo tu la kuja kushuhudia mtoko huo. Mimi Maunga Junior niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Nataka tuzungumze na mashabiki namna gani mtoko huo wameweza kuupokea, lakini mwitikio ni mkubwa kweli kweli. Shout out kwako director Black Emoji ambaye wewe unahakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kweli kweli. Nataka tuzungumze na mashabiki ambao wameweza kujitokeza wakati huu hapa Jangwani. Mwananchi vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko fresh kabisa, mapema mno.
Uko freshi? Mapema sana. E bwana, uzi wenu umetoka, kwanza umeuona?
Nimeuona uzi, uzi unang'aa, uzi wenye hadhi ya klabu yetu.
Eh?
Unaona tu ulivyotoka tu watu walivyojazana hapa Jangwani makao makuu.
Ndio. Yeah.
Hii ndio heshima sasa ya timu ya wananchi. Watu wamefurika kuja kuchukua jezi zao, watu wanataka wawahi waonekane, ili siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 tukaujaze uwanja wa Uhuru.
Kitu gani kimekuvutia kwenye ule uzi?
Uzi ni material yake ni mazuri yanavyoonekana kwa muonekano, bado hujaanza kutoka, lakini ukitoka naamini ni uzi mkali sana.
Ndio. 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 Umejipanga kuja kununua, umepanga tu?
Hela hii hapa, nimekuja kununua jezi ya wananchi, niwe wa kwanza kuivaa.
Hela?
Hii hapa mkononi, ipo mkononi, kamili gado kabisa, kila kitu kiko fresh kabisa.
Ipo mkononi. Umejipanga kamili gado kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. E bwana, wananchi ni wengi kweli kweli ambao wao wako hapa Jangwani. Tumekutana na mdada hapa, yeye nyuma jezi yake ya zamani ameandika Depu. Uko vizuri?
Mi si jambo.
Uko fresh?
Yeah.
Mapema sana Jangwani.
Eh.
Kitu gani kimekuvutia mpaka mapema kusikia tu uzi umetoka umekuja hapa kuja kujiunga na wananchi wenzako?
Kwanza nimefuata jezi.
Ndio.
Pili, tarehe 9 tuna jambo letu.
Ndio.
Ukiachana na hilo, tarehe 12 mtu anaenda kula chuma 7.
Ndio. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimekusukuma ukasema sikosi huu uzi.
Ndio.
Eh? Kuelekea kwenye Yanga Day, mchezaji gani unatamani umuone wa kwanza kabisa?
Peter Shalulile.
Peter Shalulile.
Yeah.
Kwa nini Peter Shalulile?
Ni mchezaji ambaye kwanza huwa anamkubali. Yeah.
Unamkubali sana Peter Shalulile.
Ndio.
Mchezaji mwingine?
Ningetamani sana kumuona Fei akiwa Jangwani.
Fe. Mambo ni mengi kwa namna ambavyo umeutazama uzi wako, unaweza kufa ukiuangalia wako wewe na ule wa watani zako wa jadi, unaweza kuulinganisha namna gani?
Jezi ya Yanga hata ukienda mahakamani unasamehewa.
Acha wewe. Hii jezi mpya rangi gani katika ambazo umeziona zimaki bado uzi bado hujafika?
Ndio. Ndio.
Uzi upi umekuvutia? Wa blue, kijani, nyeusi?
Kwangu mimi rangi ya kijani imenikosha sana.
Imekuvutia sana. Au kwa sababu amevaa Shalulile?
Hapana, hata mi pia ni mweusi ila nikivaa ule uzi naonekana.
E bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hao ni mashabiki wa Young Africa ambao wako hapa. Kama mkubwa vipi?
Inakuwaje baba?
Uko freshi?
Kama kawaida.
Umepoa?
Nimepoa mapema mwana.
Mapema sana Jangwani. Kitu gani kimekusukuma muda huu kuwa hapa?
Unajua ukishakuwa mshabiki wa Yanga, yani usiulize, ushaambiwa saa 6 kamili uzi wa kimataifa unatoka, yani uzi wa mtoko ambao unaweza ukaenda kutolea mahali, ukaenda kuolea, ukaendea send off, yani uzi ambao hata unaweza ukaenda nao mahakamani kama una kesi fresh tu.
Ndio. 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 Yeah.
Lazima uwahi kabla mambo hayajawa mengi.
Mambo mukide.
Mambo mukide.
Kwa namna ambavyo umeuona uzi wenu ule, wewe uzi gani umekuvutia zaidi?
Yaani ukishaona uzi amevaa mchezaji anaitwa Peter Shalulile.
Ndio.
Peter ni hatari sana mzee.
Shalulile.
Sijawahi kuprint jina la mchezaji wa aina yoyote kwenye jezi langu, lakini mtu anaitwa Peter Shalulile kwa mara ya kwanza mimi na print kwenye jezi yangu jina lake.
Ndio. Mapema sana hiyo.
Mapema sana. Uzi wangu kama kawaida, mimi sijawahi kwenda mbali na kijani.
Kijani. Kwa hiyo unachukua moja tu.
Kijani.
Alafu unapoa nayo.
Moja tu kijani. Ndio uwezo wangu na mzigo huu hapa. Siongei kwa maneno, mzigo huu hapa. Sasa sijajua anauza 30, 50, 60, wenyewe watachagua tu.
Hata wakisema laki.
Kaka, wenyewe waseme tu kiasi gani basi. Sio shida zetu si wana Yanga.
Eh?
Sio shida zetu.
Mmejipanga.
Ndio maana unaona tulivyokuwa kwenye foleni na hela mkononi, sio mfukoni, mkononi. Ina maana tayari wenyewe viongozi wanajua kweli wale wana uhitaji wa jezi. Kwa hiyo sisi tumekaa na hela mkononi tunasubiria wao wanasemaje.
Bei aina yoyote nyinyi mnasema mnatoa.
Kaka, ndio maana unaona tumeshika hii ni shilingi ngapi hapa hii tumeshika mkononi. Hatujajua hata bei ni bei gani. Kwa hiyo wao kusema laki, laki na 20 tunatia, si ndo mashabiki wa Yanga Afrika bwana.
Yeah.
Ukiulinganisha uzi wenu na wa upande wa pili kule, so umeona wametoa za kwao na wao.
Upande wa pili upi tena kaka?
Ujui mtani wako wewe?
Da. Mangungu au? Au namzungumza?
Mimi sijasema. Kwa kumbe upande wa pili ni Mangungu?
Sikiliza nikwambie.
Niambie.
Mimi upande wa pili namjua Mangungu, simjui mtu mwingine kwa sababu ndo kiumbe pekee barani Afrika anayeandamwa na wanachama wake ambaye yani hawamuhitaji, lakini yeye amekuwa ni king'ang'a. Amekuwa ni king'ang'a.
Watu wanasema eti nyinyi ndio mnamtuma Mangungu.
Wana ushahidi na hicho kitu wanachokiongea, si walimchagua wenyewe au hawakumchagua wao? Walimchagua wenyewe. Walimchagua yule ni mwana Simba sio mwana Yanga.
Ndio.
Angekuwa mwana Yanga ungemuona hapa. Lakini yule ni Simba Sport Club.
Mwambie mwananchi ambaye mpaka hivi sasa yuko nyumbani kwake anajivutavuta na wakati uzi ushatoka.
Bwana, kama bado uko mtaani kwako fanya uchangamke, maana nikiangalia foleni kuna mistari 16 hapa nikiangalia ambao tayari kama dakika 20 mbele kutakuwa hamna sehemu ya kukanyaga hapa. Kwa hiyo kama bado upo nyumbani, changamka Jangwani, klabu ya Yanga, ujipatie uzi wako mapema. Tarehe 9 tukaliwashe pale Uhuru.
Mkitoka tarehe 9 mnaenda tarehe 12.
Baba, hiyo tarehe 12 usiongelee. Kuna mtu ataumia pale. Kuna mtu ataumia tena vibaya mno.
Bao nyingi.
La. Yaani hapo sijakuwa, yani mimi mchezaji wangu msimu huu. Jirani yangu tu kutoka hapo kwa Mandela bondeni anaitwa Peter Shalulile, lazima waadabishe tarehe 12. Lazima tulitetee taji.
Bwana, mimi nakusubiri ununue jezi.
Bwana wewe nisikilizie, mzigo uko mkononi, wao ndo wanatuchelewesha.
Ndio.
Wanatuchelewesha kiongozi.
Bwana, hao ni mashabiki wa wananchi Young Africa wameweza kujitokeza kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kwamba wananunua uzi wa mwaka 2026, 2027. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukurudishia update na matukio yote ambayo yatakayekuwa yanajitokeza hapa. Mpaka hivi sasa bado uzi hujatua viunga vya Jangwani na mashabiki wako ni wengi, foleni ni kubwa kweli kweli. Hao wote wanasubiri uzi huo mpya. Wao wenyewe wanasema waweke bei yoyote, hata akiweka 100,000, 80,000. Yanga wanasema wao sio shida zao. Mimi jina langu ni Maunga Junior, nyuma kamera hapo yupo director Black ambaye yeye anahakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa kabisa. Hii ni Dost Media, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.